Kama ni mfuatiliaji mzuri sana wa movies, basi utakuwa unifahamu series ya Squid Game ambayo imewabidi watazamaji wake wasubiri kwa miaka 3 kwa ajili ya kupata msimu wa pili. Na msimu wa pili wa series maarufu zaidi duniani Squid Game ambayo ilitolewa tarehe 26 mwezi wa 12 2024, ilikuwa ni Boxing Day, umeanza kwa mafanikio makubwa kwa kuvunja rekodi ya kuwa mfululizo wa Netflix uliofikia watazamaji wengi zaidi ndani ya siku chache. Sasa siku 11 tangu kuachiliwa kwake, umefanikiwa kufikisha zaidi ya watazamaji milioni 126.2. Hii inaonyesha kuwa mapokezi ni makubwa na kuashiria umaarufu wake kote ulimwenguni, huku ikiwa imebakiza siku 80 tu kuangaliwa kama itavunja rekodi ya msimu wa kwanza kwa siku 90 za kwanza. Msimu wa kwanza wa Squid Game ulivutia watazamaji milioni 265.2 katika siku 91 za kwanza, na kwa kuzingatia mwitikio wa sasa, msimu wa pili una nafasi nzuri ya kuvunja rekodi hiyo. Mashabiki wanatarajia kwa hamu kuona matukio mapya katika mwendelezo wa filamu hiyo, ikiwa kama moja ya series maarufu zaidi katika historia ya Netflix. Sasa Squid Game msimu wa pili ndo huwa hapo ambao umetoka mwaka jana mwishoni tarehe 26 mwezi wa 12 2024, yenye episode 7 mpaka sasa hivi, lakini mwaka huu 2025 June ilitangazwa kutoka tena mwendelezo wa episode hizo. Vipi msimu wa pili wa Squid Game umekubamba? Hebu tuachie comment yako kupitia kurasa zetu za kijamii Instagram pamoja na YouTube CFM Tanzania. Utuambie wewe kama mpenda movie, ulichokidhania kwa msimu huu wa pili ndicho ambacho kimetokea. Wengi walikuwa na expectations kubwa, na baada ya kuangalia Squid Game msimu wa pili wengine wakawa like what, mbona imekuwa hivi? Kwa wewe msimu wa pili kulinganisha na msimu wa kwanza, ulikuwa na expectations kubwa kwa msimu wa pili, na msimu wa pili umekuwaje, umeuchukuliaje? Gonga like hapo, share, comment, lakini tuachie comment yako kama wewe unapenda movie kupitia kurasa zetu za kijamii Instagram na YouTube.